Mfanyabiashara aliyejizolea umaarufu katika mitandao ya kijamii Niffer ameonyesha mfano wa kuigwa. Hii ni baada ya kuchangisha mchango kwa ndugu zetu ambao wameangukiwa na kifusi pale Kariakoo, ikiwa leo ni siku ya pili tangu tukio hilo litokee. Nia na madhumuni ilikuwa ni kuwanunulia wale waokoaji angalau maji, wapate maji, soda, biskuti na vinginevyo, kwa sababu wanafanya kazi ngumu ya kuokoa maisha ya ndugu zetu ambao bado wapo chini ya kifusi. Target ya pesa ilikuwa ni ndogo sana, milioni 3, lakini mpaka sasa unaambiwa Niffer amepokea jumla shilingi milioni 30 mpaka sasa. Shilingi milioni 30 za Kitanzania amepokea mpaka sasa. Ehe, yani imepita kiwango. Ni swala ambalo sio la kawaida kwa sababu ni tukio la ghafla sana, alafu pesa iliyokusanywa imetumia muda mfupi na wakati ni pesa ndefu, jambo ambalo watu wengi imewapendeza kwamba kiukweli ni mpongeze. Ehe, japokuwa anapigwa na vita ya watu wengi, lakini nimpongeze kwa sababu wasanii, watu maarufu wameshindwa kufanya hivi alivyofanya yeye. Lakini yeye amefanya. Na Niffer hayuko Dar, yuko Dodoma, alienda kwenye uzinduzi wa mall yake, lakini yuko mkoani tu anachangisha michango inafika hivi. Ni swala ambalo sio la kawaida kwa sababu ni pesa ndefu ambayo imetumika kuchangwa kwa muda mfupi, lakini pia Niffer amejizolea umaarufu ndani ya muda mfupi, lakini amekuwa na ushawishi mkubwa pale anaposema jamani, kuna jambo fulani, na watu wanaibuka kidedea kuchangia. Lakini pia Juma Lokole pia ana mchango mkubwa sana kwenye hili, kwa sababu na yeye alikuwa anatoa feedback, jamani, tuchange kwa Niffer, kiasi kimefikia hichi. So amempa support, ni jambo zuri. Kiukweli amefanya jambo zuri sana kwa sababu tunawaona wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, wafanyabiashara mashuhuri hawafanyi hivi, lakini yeye amefanya na watu wamempokea kwa ukubwa sana. Yaani kiukweli Niffer anastahili pongezi za hali ya juu. Na hizi pesa kama mwenyewe alivyosema kwamba sio tu zitanunua biskuti na maji za wale waokoaji, lakini pia zitatumika kama kutoa rambirambi kwa familia ambazo zimeondokewa, lakini pia kwa majeruhi kuwanunulia chochote kitu au kuwapatia chochote kitu ili mradi kuonyesha ule moyo wa upendo kwamba tupo pamoja kwenye janga hili. So mimi nampongeza sana sana Niffer kwa hatua hii ambayo waliofanya kwa kufanikisha hili jambo, na pesa bado zinaingia, Watanzania wanazidi kuchanga. So mpaka hapo baadaye au kesho tutajua atakuwa amepokea kiasi gani, lakini mpaka sasa hivi pesa alizopokea ni milioni 30. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.